Ambapo kinara wa upinzani Raila Odinga sasa ametangaza kurejea kwa maandamano dhidi ya serikali ya Rais William Ruto hadi pale serikali hiyo itakapoondoka au hadi pale itakapoondoa sheria ya fedha ya mwaka 2023. Akizungumza katika uwanja wa kihistoria wa Kamukunji hapa jijini Nairobi, Raila amesema maandamano hayo yatafanyika nchi nzima na pia kwa rai wa Kenya kugoma kulipa ushuru mpya.
Baada ya kuwa Poland kwa siku 10, kiongozi wa upinzani Raila Odinga alirejea nchini Jumanne mchana na kufululiza moja kwa moja hadi kwenye uwanja wa kihistoria wa Kamukunji hapa jijini Nairobi. Umati mkubwa wa wafuasi ulifurika Kamukunji kumsikiza kinara huyo wa upinzani aliyekuwa akirejea nchini saa 24 baada ya Rais William Ruto kusaini kuwa sheria mswada tata wa fedha wa mwaka 2023. Raila alitumia mkutano huo wa Kamukunji kusuta sheria hiyo na Rais William Ruto akisema alikuwa amesaliti wa Kenya kwa kupitisha sheria hiyo. Kulingana na Raila, dawa pekee ya serikali iliyopo ni maandamano aliyosema yatang'oa nanga tarehe 7 mwezi ujao, na sio tu Nairobi kama awali, bali pia taifa nzima.
Tumeliwaambia punda imechoka, tuliambia chuma imechoka, wamekataa, wamezidi kuweka mzigo juu ya punda. Sasa punda itawapiga teke, punda itapiga teke. Sasa
Kando na kurejea barabarani, Raila pia aliwarai wa Kenya wanaohisi kuchoshwa na mzigo wa kifedha waliotwikwa na serikali iliyopo kugoma kulipa ushuru mpya unaopendekezwa kwenye sheria ya fedha.
Tutafundisha Ruto mafunzo hapa. Yeye hajaelewa, hajaelewa, hajaelewa. Tutamwonyesha, tutamfundisha na Bwana Gachagua, Kenya is bigger than you all.
Raila na viongozi aliokuwa nao walisisitiza kuwa maandamano haya yatafanyika hadi pale serikali itakapoondoa sheria hiyo.
Wakenya, hii ni wakati wa kufagia nyumba iko chafu. Tufagie, Zakayo ashuke, nchi yetu irudi kwa mikono yetu. Na kwa hivyo leo hii hatumuulizi Zakayo ashuke, tutamsukisha sisi wenyewe. Zakayo must.
Kuanzia leo sivai suti tena. Hii ndio mavazi rasmi ya maandamano. Kiatu yangu ndio hii, nilipewa sare na vijana. Tuingie kwa barabara. The next time tunavaa suti ni wakati tunasikia baba ameshika Biblia anasema, mimi Raila Amolo Odinga na hapa ya kwamba nitarudisha bei ya unga ifike so.
Hii serikali ya Ruto haiwezi kusikia chochote isipokuwa sisi tuende barabarani tupambane naye huko, ndio atasikia. Mimi nataka kuona ni wangapi wako tayari hapa kupambana na yeye.
Ulituambia ya kwamba mkiingia State House, yule mama mboga ambaye anauza kwenye kiosk ata graduate aanze kuuza kwenye supermarket, anauza auzi. Imefanyika ijafanyika? Ulituambia bodaboda atawacha kuendesha bodaboda, ataanza kuendesha ma3, anaendesha aendeshi. Badala ya hiyo, mwana bodaboda ameweka bodaboda kwa mlango kwa sababu bei ya fuel iko wapi?
Kwa sasa ni subira subira kuona iwapo muungano huo wa Azimio utapuliza kipenga cha maandamano hayo mwezi ujao. Mkutano wa Jumanne wa Kamukunji sasa unafungua ukurasa mpya wa upinzani kutoka kwa Azimio kuelekezea serikali ya Rais William Ruto. Na sasa katika siku zijazo macho yote yatakuwa kwa serikali kuona ni hatua gani itakayokuwa ikichukua kukabiliana na Azimio, na endapo hatua hizi zitafua dafu au Azimio hatimaye watafua dafu. David Muthoka, KTN News, nikiwa katika uwanja wa Kamukunji, Shauri Moyo, kaunti ya Nairobi.
Na Kenya Kwanza imetoa